Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, karibu tuanze kipindi chetu hiki kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, napendelea kukushukuru kwa namna ambavyo unaendelea kufuatilia basi kipindi hiki cha mwaka wa kiliturujia katika mzunguko wake na mada zake mbalimbali ambazo
Tunafundishana pamoja ili kuendelea kujawa na ufahamu na uzuri wa liturujia katika maisha yetu, na hasa tukianza na kuadhimisha, baadaye kushuhudia katika maisha ya kila siku. Kumbe basi, kama ambavyo mtangazaji ametanguliza hiyo mada ya leo katika kipindi hiki ni ushiriki hai na utamkaji sahihi wa maneno katika misa au adhimisho la misa. Kwa hiyo hii inaendana pia na maadhimisho mbalimbali ambayo ya kiliturujia tunayaadhimisha ili kwamba kila mmoja aweze kwa kweli kujua kwamba kwa nini yupo katika adhimisho na anapaswa kufanya nini. Na ndio maana baada ya sala hiyo tunaongozwa na hati ya liturujia ambayo inaitwa Sacrosanctum Concilium au hati ya liturujia namba 14 inayozungumzia umuhimu wa kuhimiza malezi ya kiliturujia na kushiriki hai kwa waamini. Umuhimu wa kuhimiza malezi ya kiliturujia na kushiriki hai kwa waamini. Naipata katika hati ya kiliturujia Sacrosanctum Concilium namba 14. Namba hii ambapo kanisa lilipokaa katika ule mtaguso wa pili wa Vatikano wakianza kujadili hati hii ya kwanza ya liturujia mwaka 1963, na hati hii ikatoka rasmi ile tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 1963. Basi ilikuwa lengo ni kutusaidia sisi kuendelea kuelewa liturujia katika maisha yetu, na ndio maana basi tumekuwa na kipindi hiki cha mzunguko mzima wa maisha ya kiliturujia na mada zake mbalimbali. Kwa hiyo namba hii 14 mababa wa kanisa walifundisha na wanaendelea kufundisha, na hivyo na sisi sasa kama warithishaji hai wa maisha haya ya kiliturujia basi tunaendelea kufundisha ili wote pamoja tuweze kujua nini tunapaswa kuelewa kama Wakristo wa Katoliki. Basi namba 14 hii katika hati ya liturujia inaeleza hivi: Mama Kanisa anatamani sana waamini wote waongozwe kwenye kuyashiriki maadhimisho ya kiliturujia kwa utimilifu. Hilo neno la kwanza, kwa utimilifu, kwa ufahamu na utendaji. Kwa hiyo wametaja mambo matatu: kwa utimilifu, kwa ufahamu na utendaji. Maana yake hapa tunazungumzia ule uhai, ushiriki hai. Hai, tunaposema neno hai tunatambua inaeleweka hai. Mtu yupo katika mazingira fulani, anatambua kila kitu kinachoendelea, anajua maneno anayopaswa kuyatamka, anajua nini afanye wakati gani. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Kwa hiyo ule utimilifu hai, kwa ufahamu ile conscious, kujua kwamba nipo sasa katika adhimisho la misa takatifu, na hivyo niache vingine vyote vile ambavyo vinaweza kuvuruga adhimisho. Ndio maana ya ufahamu. Na utendaji, maana yake sasa utendaji ndio ile kwamba mimi ninashiriki namna gani, ule utendaji wangu, ninawajibikaje ndani ya adhimisho hili. Kwa hiyo anaendelea anasema, Hii namba 14 na kanisa linaenda kutufundisha kwamba jambo hili linadaiwa na tabia ya liturujia yenyewe na pia kwa sababu ya ubatizo, kwamba utimilifu, kushiriki maadhimisho ya kiliturujia kwa utimilifu, kwa ufahamu na utendaji, kwa kweli ni jambo linalodaiwa, kwa kweli ni tabia ya liturujia yenyewe na pia ni sababu ya ubatizo. Ni haki na wajibu wa watu wa Kristo ambao ni kwa ubatizo mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki wa Mungu. Kumbe katika kurekebisha na kukuza liturujia lazima kujali kwa namna ya pekee kushiriki huko kwa utimilifu na utendaji kwa waamini wote, kwa waamini wote ambao wapo ndani ya adhimisho. Maana yake Mkristo yeyote yule ambaye amebatizwa, maana yake anapaswa daima kutambua nafasi yake katika kushiriki adhimisho hili la kiliturujia kwa utimilifu na utendaji. Maana liturujia kama ambavyo tumekwisha kueleza ni chemchemi ya kwanza na ya lazima. Kwa unaona ni chemchemi ya kwanza na ya lazima ambayo toka kwake kwa waamini wanaweza kuchota roho kweli ya Kikristo. Kwa hiyo inakuja sasa kwa upande wetu sisi wachungaji. Kwa hiyo wachungaji wa roho katika kazi zao zote za kitume wanapaswa kuishughulikia bila kukoma kwa njia ya mafundisho yafaayo. Kwa hiyo tunapaswa kuishughulikia bila kukoma nini? Kueleza juu ya maisha ya kiliturujia na liturujia yenyewe. Na ndio maana tangu naona ile mwaka juzi tumekuwa pamoja katika kipindi hiki ambacho basi tunakuwa tunakirusha kupitia TaaBoraFm. Kwa hiyo tunatimiza huo wajibu kwa niaba pia ya mapadri wengine kuona kwamba basi ni kwa namna gani basi kila mmoja anaelewa. Lakini tunaendelea kufundishwa kwamba lakini haiwezekani kutumaini kuyatimiza hayo, yaani kuwa na uwezo wa kushiriki adhimisho la kiliturujia kwa utimilifu, kwa ufahamu na utendaji hai, kama wachungaji wenyewe hawajawa na roho na nguvu ya liturujia, na kabla hawajajielimisha ili wao wawaelimishe na wengine. Kwa hiyo ni muhimu kabisa awali ya yote makleri, mashemasi, mapadri wapate mafundisho juu ya liturujia. Kwa sababu hiyo mtaguso mkuu unasisitiza hayo. Kwa hiyo na ndio maana sasa tunapata malezi, na baada ya kupata malezi sasa haya ya kuelekea maisha ya upadri, tunajifunza tunasema kozi mbalimbali ambazo zinatusaidia sasa kujua kwamba hiki ambacho Mungu anatuita kinahitaji nini na tunapaswa kutimiza namna gani. Sasa katika kozi mojawapo ndio hii ya liturujia ambayo sasa ndio kwa kweli kiini, ndio moyo wa maisha mazima ya Mkristo na ndio moyo wa maisha ya Kikristo, kwa sababu bila liturujia maana yake hauwezi kuyaweka maisha, maneno na matendo ya Yesu mbele yetu. Kumbe ni kupitia liturujia ndipo tunapata maneno ya Yesu, ni kupitia liturujia ndipo tunapata matendo ya Yesu. Tunayaona matendo ya Yesu kwa sababu Yesu aliteswa, tunaona katika adhimisho la liturujia. Yesu alikufa, tunalikuta hilo katika adhimisho la liturujia. Yesu anaponya wagonjwa, adhimisho la liturujia, sakramenti ya wagonjwa. Yesu anawaponya watu kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya uponyaji ambayo ni kitubio pamoja na mpako mtakatifu. Yesu anashuhudia na kuwaunganisha watu katika ndoa, katika sakramenti ya ndoa. Yesu anawaimarisha watu kwa njia ya kipaimara. Yesu anawapa watu mwili wake na damu yake kupitia Ekaristi Takatifu. Yesu anawabatiza watu kwa njia ya sakramenti ya ubatizo. Kwa hiyo haya yote yanatendeka kupitia Yesu Kristo mwenyewe kwa uwakilishi wa huyu padri. Kwa hiyo haya yote yamo ndani ya adhimisho la kiliturujia.
Kumbe sasa wajibu wetu mkubwa ndio kujua kwamba kumbe tunapaswa kushiriki. Na naposema kushiriki maana yake ni nini? Kushiriki maana yake, ninaweza kutoa mfano mmoja. Mimi ninajiunga labda na kikundi fulani cha uimbaji. Nikishajiunga na kikundi fulani cha uimbaji, sheria na taratibu ni zipi? Kwanza, ninapaswa kuwa mshiriki au mhudhuriaji mzuri, mhudhuriaji hai. Hilo la kwanza. Kila pili, ninapaswa kujua wajibu wangu ni nini katika uimbaji. Lakini tatu, ninapaswa kujua maneno ya yale ambayo tunaenda kuimba, yani ule wimbo ninapaswa kujua na maneno yake ninapaswa kuyajua, na hivyo, na kama ikiwezekana kuyajua kabisa kwa kichwa, kuweza kutamka bila kuangalia labda kwenye daftari au kwenye karatasi. Na hivyo sasa tutakapokuwa tunaimba, kumbe ninaimba vizuri, au hata kama nina karatasi, yale maneno ninayatamka vizuri vile ambavyo yanavyotakiwa. Sasa hebu fikiri wewe umejiunga katika kikundi cha uimbaji, lakini haujui maneno ambayo unaopaswa kuimba, uko tu pale unamung'unya maneno, unajisikiaje? Unaona raha gani? Hebu fikiri, unajisikiaje? Unaona raha gani? Haujui maneno ya wimbo na wala huwa hauhudhurii kwenye mazoezi, lakini siku ya tukio labda fulani la kuonyesha au kutumbuiza mahali fulani unakuwepo ili na wewe uonekane kwamba upo. Inakusaidia nini? Sawa, unaonekana upo, lakini yani ni kujidanganya tu mwenyewe. Kwanza huwa hudhurii, hauendi kufanya mazoezi, hauyajui maneno ambayo wenzako wanaimba pale. Yani wewe unakuwa tunasema ni mtu ambaye hauna aibu, Unajiweka katika maeneo ambayo haustahili, lakini unang'ang'ania kuwepo ili watu wakuone. Sasa hivi ndivyo ambavyo tunavyoileta sasa katika adhimisho la kiliturujia. Kwa hiyo sasa baada ya kusema hivyo, ndio maana sasa ninakuja katika adhimisho la misa takatifu kadiri ambavyo ya mada ambavyo tumeiweka kwamba ushiriki hai na utamkaji sahihi wa maneno katika misa. Sasa katika adhimisho la misa takatifu, padri anapoingia anafika anasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kuna namna hapa ziko tatu ambazo padri anaweza kutusalimu. Ya kwanza anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Na sisi tunaitikia na viwe rohoni mwako. Sasa kwa mwendelezo huo wa ushiriki hai na utamkaji sahihi basi wa maneno katika misa, ambapo hapo hapo pia tunaingiza ile ile mada tuliyokuwa nayo, makosa, kwamba hapa tunapaswa kutamka na viwe rohoni mwako, lakini cha ajabu utakuta muumini anasema viwe rohoni mwako, na kuna mahali pengine unakuta bado watu wanasema na awe pia nawe. Sasa tunajiuliza inakuwaje? Inawezekanaje mpaka sasa hivi tangu mwaka 2014 ambapo tulipoanza kutoa semina elekezi juu ya mabadiliko yanayokuja katika maadhimisho mbalimbali ya kiliturujia, hasa zile matini na vitabu vya kiliturujia tunavyovitumia, tukianza na misale ya Tale au misale ya Kiroma ambapo ndio sasa inabeba hizo sala na maelekezo mbalimbali ya adhimisho la misa takatifu, namna ya kuitikia na mabadiliko ambayo yamekuwepo. Lakini cha kushangaza ni kwamba unaweza unaenda mahali unaadhimisha misa, yani unaona maneno yanayotamkwa pale, unasema ina maana watu hawajawahi kuelezwa juu ya mabadiliko haya au inakuwa ni nini? Lakini basi ndio maana sasa tunafundisha, ndio maana sasa tunakumbusha, na ndio maana sasa tunaelekeza, ili tunapokutana tukutane kundi moja ambalo lina ubatizo mmoja, lina tumaini moja, lina Bwana mmoja, lina imani moja, lina upendo nini moja. Kwa hiyo tunaitikia na viwe rohoni mwako, na ndio maana hapa lazima kuwa makini pale anaposema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Manake hapa tayari kinachoingia hapa ni wingi, na hivyo mimi nitakapoitikia katika adhimisho la misa takatifu nitaitikia na viwe, kama amesema na viwe nanyi nyote, manake mimi nitasema na viwe rohoni mwako. Lakini huyu padri atatumia maneno Bwana awe nanyi. Hiyo ni namna ya pili sasa ya kusalimia, Bwana awe nanyi. Kwa hiyo hapo huwezi kusema na viwe rohoni mwako. Bwana maana yake ni huyu Mungu, ni huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yake awe na, tutasema na awe rohoni mwako. Ili neno na ni la msingi sana. Wakati mwingine baadhi ya waumini au waumini unakuta mahali fulani umeenda kusali wanaliruka na awe rohoni mwako, na viwe rohoni mwako. Au askofu anatusalimia anasema amani iwe kwenu. Kwa hiyo unaona ile amani iwe kwenu, hauwezi ukaitikia anaposema amani iwe kwenu alafu wewe uitikie na awe rohoni mwako, inagoma. Yani haiendani na ile sentensi ya kwanza. Maana yake anaposema amani iwe kwenu, maana yake anazungumzia hiyo amani, na wewe unamwambia sasa na iwe rohoni mwako. Maana yake ni hii amani iwe, kama vile anavyosema amani iwe kwenu, na sisi tunamwambia sasa na iwe rohoni mwako. Kwa unaona tofauti hizi ni vizuri kuzijua, kwa sababu anaposema viwe nanyi nyote, maana yake tutakapoitikia tutasema na viwe rohoni mwako. Tunajibu vile ambavyo alivyotamka. Lakini anavyosema Bwana awe nanyi, maana yake katika kuitikia nitaitikia na awe rohoni mwako. Nikisema na iwe rohoni mwako, anaposema amani iwe kwenu, maana yake ile sentensi iwe ndio sisi tunakuja kuichukua ili neno iwe, na iwe rohoni mwako. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza ambapo tunapaswa kutamka maneno sahihi. Na tunaposema ushiriki hai, maana yake ni nini? Kila mmoja kwanza atamke hayo maneno tena kwa sauti. Lakini unaweza ukashangaa kwenye adhimisho la misa tuko 100, 200. Padre anasema Bwana awe nanyi, unaona tu wanaitikia wachache kweli. Na kwenye kuimba sasa pale ndio inakuwa ni changamoto. Inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni vizuri sasa tukaona kwamba tuna ulazima huo, ndugu zangu wapendwa. Yaani unajua mimi inaniuma sana napokuwa kwenye adhimisho la misa takatifu pale ambapo yani tuko wengi, hata kama tungekuwa wawili tu, maadamu kwamba kila mmoja atamke yale maneno. Na ndio maana sasa tunaelekeza na kufundisha hapa ili kwamba kila mmoja ajue kwa nini yupo katika adhimisho. Na ndio maana ya ushiriki hai. Ushiriki hai ni ile kujua kwanza, alafu la pili, kwa nini niko hapa na ninatakiwa nifanye nini. Ndio maana ya uhai. Mtu aliyekufa maana yake hajui kwa nini yuko pale, kwa nini anapaswa kufanya nini, hajui, huyu amekufa. Kwa hiyo tunaposema ushiriki hai, maana yake unajua kwa nini uko pale, unajua kile unachopaswa kufanya, kama ni maneno unayopaswa kutamka unayafahamu. Mtu ambaye tunasema ni mfu hajui chochote kinachoendelea, haelewi chochote, wakati huo hayupo hapo, roho yake haipo, ni mwili tu hilo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza katika salamu ambayo tunayoipata. Sasa baada ya salamu, padre anatoa utangulizi. Akishatoa utangulizi katika adhimisho la misa takatifu, sasa anatualika sasa akisema, ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilisha kuadhimisha mafumbo matakatifu. Kunakuwa kuna ukimya mfupi. Baada ya ukimya, padri anaanza namuungamia Mungu Mwenyezi, ambapo tunapaswa kusema kwa kweli kwa pamoja, ingawa basi wakati mwingine kwa ajili ya kufuatilia vizuri, padri anaanza namuungamia Mungu Mwenyezi, na sio na kuungamia. Na kuungamia maana yake, unaona ile neno kuu, ile neno kuu. Sasa hapa tukishaingia kwenye Kiswahili inabidi tena turudi kwenye Kiswahili tuanze kufundishana yale maneno ya ngeli kuu alafu mwa sasa nge hatuwezi tena kurudi huko, lakini sasa inabidi tusaidiane kwa namna hii kwamba na kuu, kuu inataja nafsi unayoiona hapo mbele yako, huyu unayezungumza naye. Ndio maana unamwambia mtu nakupenda. Ile kuu inaeleza nakupenda, maana yake huyu unayemwambia nakupenda, mnayezungumza naye sasa.
Huwezi ukamwambia mtu, kwa mfano mimi nazungumza na mtu hapa, alafu ninamwelezea mtu mwingine, alafu nimwambie nakupenda. Nitasema nampenda. Maana yake nani? Yule. Lakini naposema hapa naku, maana yake wewe, nakupenda wewe. Ile neno kuu linanionyesha wewe, ni mimi ninayezungumza na wewe hapa ana kwa ana. Siwezi nikazungumza nampenda wakati ni wewe uko mbele yangu afu nasema nampenda. Inagoma. Alafu pia namuungamia. Unaona hili neno namuungamia nani? Yule. Na ndio maana hatupaswi kusema nakuungamia Mungu Mwenyezi. Namuungamia. Ndio maana nimewarudisha sasa kwenye Kiswahili, kwenye lahaja kule. Ili tuweze kujifunza mambo ya ngeli hapo tuelewe, ili tunapotamka tutamke kwa usahihi. Kwa hiyo namuungamia maana yake unamuungamia nani? Yule, sio wewe. Maana yake nani? Ndio maana tunasema namuungamia Mungu Mwenyezi, sio nakuungamia Mungu Mwenyezi. Huyu mwakilishi wa Mungu. Kwa hiyo hilo ni la msingi kulielewa. Kwa hiyo kumbe tunatamka kwa usahihi namuungamia Mungu Mwenyezi na sio nakuungamia. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo katika tendo hili la toba huwa hatutamki kwa usahihi na hivyo hatushiriki katika uhai wake. Kwa sababu nimesema ili kushiriki hai ni lazima pia ujue vile unavyotakiwa kutamka kwa usahihi. Unajua. Sasa sehemu ya pili ambapo pia tunakosea na tunashindwa kushiriki hai, tunakosa ushiriki hai ni pale ambapo tunasema nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa hapa kuna kosa. Asilimia kubwa wanasema kwa vitendo, lakini marekebisho yaliyopo na inavyotakiwa ni kwa matendo, alafu na kwa kutotimiza nini wajibu. Kwa hiyo namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu, na sio kwa vitendo. Kwa hiyo tunasema kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na sio kwa vitendo. Vitendo gani sasa? Matendo. Kwa sababu kila jambo analolitenda ni tendo. Ni tendo, sio vitendo. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Baada ya hapo padri anasema ile sala ya kumaliza tendo hili la toba kwamba Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamee dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Sasa baada ya hapo inafuata maombi ya Bwana utuhurumie. Hapo ambapo hakuna shida, huwa tunasali vizuri, tunatamka vizuri. Inapofuata kwenye utukufu, hapo ndipo kuna maeneo mawili ambayo basi hatuyatamki vizuri kwa usahihi, na hivyo tunakosa ule ushiriki hai. Tunapoanza mwanzoni kabisa kwenye utukufu, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Aliowaridhia, na sio kwa watu wenye mapenzi mema. Hii tunaichukua moja kwa moja kwenye maandiko matakatifu na kadiri ya asili ya lugha iliyoandikwa Biblia ambayo ni Kigiriki, hii ya Agano Jipya, Agano Jipya, asili hiyo lugha ya Kigiriki ilivyokuja kutafsiriwa kutoka Kiebrania, Kiaramaiki, baadaye Kilatini, baadaye Kigiriki na baadaye sasa ndio hiyo inayotusaidia sasa kuelewa kumbe neno asili ni lipi. Kumbe sio. Na ukienda kwenye maandiko matakatifu, Injili ya Luka ile sura ya pili kuanzia ya 7 pale mpaka ya 14, tunaambiwa baada ya malaika kutoa habari njema kwa wachungaji, tunaambiwa kundi kubwa la jeshi la malaika likaungana na huyu malaika aliyeleta habari njema kwa wachungaji. Alafu Wakaanza kuimba wakisema, utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Sio kwa watu wenye mapenzi mema. Kwa nini aliyowaridhia? Neno linalopaswa kuwa ni aliyowaridhia, maana yake Mungu aliyowachagua. Aliyowaridhia, maana yake Mungu amemtuma mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Kwa hiyo aliyowaridhia. Sasa baada ya hapo kuna neno hili, E Bwana Yesu Kristo, mwana pekee, E Bwana Mungu. Sasa hapa mwana pekee, utasikia wakati mwingine kwenye kuimba au wakati mwingine kwenye kutamka kwamba mwana pekee wa Mungu. Mwana pekee, E Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba. Sio ewe mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu. Ni mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba utuhurumie. Sio ewe mwenye, hapana. Hapana. Kwa hiyo hiyo ni marekebisho hayo ambayo tayari tulipaswa kwa kweli kuyafahamu. Ndio maana nazungumza tulipaswa, kwa sababu tumeshaendelea kurekebisha na kukumbushana. Lakini eneo la sehemu ya mwisho ya utukufu hapa tunasali, kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Sasa hapa peke yako uliye juu kabisa, hatupaswi kuiluka hiyo. Unakuta wengine wanasema peke yako Bwana, peke yako mkuu. Hapana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo. Kwa hiyo peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza, tunasema mwanzo mwa nini? Mwadhimisho. Mwanzo mwadhimisho, hayo maneno ambayo wakati mwingine hatuyatamki kwa usahihi na hivyo tunakosa ushiriki hai. Sasa ushiriki hai huu tunaozungumza, kama tulivyosema, tunapaswa kujua namna. Kwa mfano, namuungamia Mungu Mwenyezi. Yaani mtu unapaswa kujua hii sala kwa kuikalili. Utukufu huu hata kama tunauona ni mrefu, lakini tunapaswa kuujua pia. Na ndio maana tukasisitiza basi kama mtu ajui awe na chuo kidogo cha sala au misale ya waamini, ili tunapofanya lile adhimisho kila mmoja anafuatilia. Yani hakuna raha, upo unazungumza na watu na kila mmoja anajibu kwa nguvu kabisa, kwa uhai. Yani kuna raha ambayo yani ya ajabu kweli, kwa sababu kila mmoja anaonyesha yuko mbele ya nani na anajua kwa nini yuko pale. Kwa hiyo kufahamu ni vizuri, Kujua kutamka maneno ni vizuri na inaleta raha, furaha kwamba tuko pamoja, Watoto wa baba mmoja wamekusanyika kwenye tukio moja na kila mmoja anajua kwa nini yuko pale. Inaleta raha sana, inaleta furaha sana. Aya, utaona mtangaza neno anapomaliza neno la Bwana, utaona ule uitikiaji sasa. Wakati hapa imeandikwa waamini wanaitikia. Wanaitikia. Haijasemwa baadhi ya waumini wanaitikia. Waamini wanaitikia. Tumshukuru Mungu, manake tunashukuru kwa kushangilia, kuonyesha ule uhai, kuonyesha kwamba hili ndio neno la wokovu. Hili ndio neno ambalo kwayo tumekombolewa, ndio linalotupa furaha, baraka na neema. Sasa utakuta tumshukuru Mungu anaitikia wachache tu. Yaani inauma sana na inasikitisha kwamba hivi kweli huyu mtu hafahamu. Kwa hiyo tujifunze kutoa sauti. Tumshukuru Mungu.
Sasa baada ya hapo padri anaenda kusoma Injili. Anapoenda kutangaza Injili anasema Bwana awe nanyi. Baada ya hapo somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, ilivyoandikwa na Yohane, ilivyoandikwa na Mathayo, ilivyoandikwa na Marko. Jamani, hapa cha kushangaza ni kwamba kuna watu waamini hawajui kusema maneno ambapo padre anapomaliza kusema somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na maneno tunayoyaitikia ni utukufu kwako e Bwana. Na ndio maana hapa kanisa limetuelekeza kwamba waamini wanashangilia. Sheria ya kiliturujia inasema waamini wanashangilia. Kushangilia maana yake ni nini? Yaani kutamka kwa sauti na kwa kuonyesha kabisa kwamba uko hai, kwa furaha kabisa. Utukufu kwako e Bwana, utukufu kwako e Bwana. Ndivyo tunavyopaswa kufanyaje? Kuitikia kwa kushangilia. Na padre anapomaliza sasa kutangaza Injili anasema neno la Bwana, tunaitikia sifa kwako e Kristo, sifa kwako e Kristo. Na baada ya hapo, kama tunavyofahamu, itaendelea homilia, na baada ya homilia inafuata na sadiki. Hapa ndipo kuna kizungumkuti, shughuli kubwa. Hii kanuni ya imani, ndugu zangu, au ungamo la imani, tunapaswa kulitambua, tunapaswa kuijua vizuri hii kanuni ya imani, tunapaswa kuifahamu vizuri mno, kwa sababu ndiyo inayodhihirisha, inayoeleza na inayotufanya tujue kwamba kile tunachokiamini ni nini. Sasa kama hukijui kwa kitamka kile unachokiamini kwa maneno, unakitamkaje unakiishije kwa matendo? Yaani utaona namna tunavyojikanyaga hapa. Utaona namna tunavyojikanyaga hapa.
Kabla tujaendelea, mimi nilikuwa na swali kidogo kwenye ushiriki hai. Kuna ushiriki wa waamini wa kawaida. Kwa mfano kwenye ushiriki hai hapa, mshiriki labda kwenye wakati wa kuanza misa kuna zile nyimbo, lakini pia kuna wakati ambapo wanakwaya wanaimba. Je, inapaswa hata muumini naye ashiriki kwenye kuimba zile nyimbo ama inakuwaje?
Asante. Ukisoma mwongozo wa kiliturujia juu ya adhimisho la misa takatifu namba 39 inazungumzia juu ya umuhimu wa kuimba. Katika uratibu huo mkuu wa misale ya Kiroma, hiyo namba 39, kipengele cha kwanza kabisa inasema kwamba waamini ambao wamejengwa na imani moja wanakusanyika katika kusanyiko la kiliturujia wakiimba na kumsifu Bwana wao wanayemngojea. Sasa tunapozungumzia ushiriki hai tunamaanisha kwamba ni kusanyiko zima la kiliturujia. Na tunaposema kusanyiko zima la kiliturujia maana yake nini? Ni wote sisi waamini ambao tumekutanika pale pamoja na makuhani katika kuadhimisha nini? Misa. Kwa hiyo kusanyiko la kiliturujia linabebwa na mwenye daraja na ambaye asiye na nini? Na daraja. Yaani maana yake tunamzungumzia kama kuna askofu, maana yake askofu anaingia kwenye kusanyiko hilo la kiliturujia, padri anaingia kwenye, shemasi anaingia, watawa wanaingia, na waamini walei wanafanyaje? Wanaingia humo. Kwa hiyo wote tunakuwa pamoja. Ila sasa tofauti inakuja ni nini? Tofauti inakuja ni ya kiutendaji katika baadhi ya maeneo. Ndio maana huyu mkleri wajibu wake au mwenye daraja wajibu wake ni nini? Akisimama kwa sehemu ya kwanza katika nafasi ya Kristo, kuna sala ambazo yeye kama yeye anazisali, lakini wengine hatufanyaje? Hatuzisali, ila tunashiriki kwa kusikiliza kwa utulivu. Na katika kuimba sasa, kwa kadiri ya swali lako sasa, ni kwamba kwaya ni kikundi cha uimbaji katika adhimisho la kiliturujia. Ni kikundi, ni sehemu ya uimbaji.
Wao wanasaidia uimbaji ndani ya adhimisho la kiliturujia ili waamini wengine waweze kufanyaje? Kuimba pamoja nao. Kwaya sio kikundi cha kutumbuiza ndani ya kanisa. Hapana, kwaya ni kikundi tu cha uimbaji ndani ya adhimisho la kiliturujia kwa ajili ya kusaidia kuweza kuimba pamoja na wanakwaya wengine. Na ndio maana ushiriki wa uimbaji ni wa wote. Na ndio maana tumekuwa tukikumbusha kwamba nimeeleza wakati fulani juu ya kwaya kwamba nyimbo zinazoandaliwa lazima ziwe nyimbo ambazo zinaeleweka na zinafahamika. Na kama wimbo unakuwa kidogo ni mgeni, ndio maana tumesisitiza urudiwe rudiwe, ili waamini wengine waweze kufanyaje? Kushika. Na hivyo katika adhimisho kuwepo na utaratibu mzuri wa kwamba kila mmoja ni mshiriki hai. Kwa mfano katupia wimbo Bwana twakuomba upoke, kila mmoja atafanyaje? Kwa sababu inajulikana ni wimbo wa zamani na kadhalika na kadhalika. Sawa, tunaruhusu kazi ya Roho Mtakatifu iendelee kwa watunzi wapya mbalimbali, lakini zile nyimbo ziweze kufanyaje? Kufahamika. Kwa hiyo kumbe kwaya sio kikundi cha kutumbuiza alafu kuna wengine wanatumbuizwa kama vile tupo kwenye ukumbi fulani, klabu fulani, anaingia msanii anatumbuiza stejini kule, sisi tupo tunamwangalia tu na kumshangaa na kumshangilia. Hapana. Kwa hiyo kumbe na labda hapo pia niweke vizuri, kwa sababu ndivyo inavyoeleweka kama ambavyo ulivyosema wewe. Umesema je, kama kwaya inaimba, je, waamini wao wanaruhusiwa kuimba? Ni kama vile wanakwaya wao sio waamini. Na ndio maana kuna kosa linalofanyika hasa kunapokuwa na sherehe. Utasikia tunawashukuru sana sijui mapadri, tunawashukuru watawa, tunawashukuru waamini, kwaya, na tunawashukuru nyinyi waamini. Umeona? Sasa kana kwamba kwaya wao sio waamini, ni kama kikundi fulani special hivi ambacho labda kina daraja fulani hivi au hapana, sio. Wale wote ni waamini, ila ni kikundi cha uimbaji. Ni kama vile anayeenda kutangaza neno pale mimbarini. Huyu ni muumini aliye na wajibu wa kutangaza nini? Neno. Ni kama vile watumikizi, muumini mtumikizi. Kwa hiyo kumbe kila mmoja anatimiza majukumu yake kadiri ya nafasi ambayo basi Mungu amefanyaje, amemjalia na kanisa limemthibitisha na kumpatia.
Kuna ujumbe anaitwa Sumbi Jandika kutoka Mbutu Igunga, pamoja sana mwanzo mpaka tamati. Katuandikia hivyo, lakini pia asema tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Theophili Julius Msandabi wa Igunga Sokoni. Anapenda kuulizwa swali, je, ni sahihi muumini kuyatamka maneno anayotamka padri wakati wa azimisho la liturujia ya misa? Kauliza hivyo.
Asante, nikushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki na Mungu akubariki sana. Na ndio maana hapa nimezungumzia juu ya kusanyiko la kiliturujia. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kusanyiko la kiliturujia ni waamini wote wanaoamini juu ya Bwana wetu Yesu Kristo, kumfikia Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, ambapo wameingia katika imani hiyo kwa njia ya ubatizo. Wanakutana katika adhimisho kubwa kabisa hilo la kiliturujia ili kudhihirisha imani yao, wakionyesha na kudhihirisha kwamba huyu Mungu alimtuma Kristo Bwana wetu ambaye alikuja, anaendelea kuja na atakuja. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sasa sehemu ya pili ni kwamba ndani ya adhimisho la kiliturujia sisi wote tuliopo tunaoadhimisha, awe askofu, awe padri, watawa na waamini wengine wote, na kila mmoja aliye na majukumu, wote sisi tunahusika katika lile adhimisho. Ndio maana tunasema tunaadhimisha. Sasa katika lile kusanyiko kila mmoja ana majukumu yake, ana nafasi yake ya utendaji. Ndio maana sala zote za kiliturujia anaziongoza padri, lakini kuna sala ambazo tunazisali pamoja. Kwa mfano padri anapo sema kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu tunathubutu kusema Baba yetu, hiyo tunasali pamoja. Aya, ukirudi huku mwanzo kabisa, namuungamia Mungu Mwenyezi kama nilivyosema, hii tunasema au tunatamka pamoja. Utukufu Pamoja na sadiki pamoja. Lakini ile sala ya ufunguzi ni padri mwenyewe sasa, ambayo tunaita sala ya kiongozi wa adhimisho, ambaye anaitamka yeye peke yake, na hivyo huyu haruhusiwi. Tukija pia padri anaposema salini ndugu sala yangu na yenu kubariki Mungu Baba Mwenyezi, ni waamini wanatamka yale maneno, yeye padri yale yanayofuata hayatamki kwa sababu yeye amemaliza sehemu yake. Lakini baada ya hapo inaingia sala utangulizi wa sala ya Ekaristi. Bwana awe nanyi, inueni mioyo, tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kila mmoja anaitikia kadiri ya upande wake, na hapo hapo ile sala, yale maneno yanayofuata sasa pale anayosema kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, hayo ni maneno yanayotamka padri tu peke yake, na ile sala inayofuata sala ya Ekaristi ambayo inaendelea mpaka mwisho kabla ya mtakatifu. Kwa hiyo kumbe katika liturujia maneno anayosema padri yanabaki kuwa na ya padri, lakini kuna maneno ambayo anayosema padri pamoja na waamini wanatamka kwa pamoja. Asante.
Kuna mtu anasema anaomba kuuliza swali japo halipo kwenye mada. Baada ya Musa mtumishi wa Mungu kufa, je, fimbo yake Musa nani alichukua? Ni Bruno Lucas wa Mbutu Igunga. Sijui tunamsaidiaje hapa kwenye hili.
Hilo swali au hilo swala tunapaswa kulieleza katika uchambuzi wa kina zaidi wa Biblia, lakini tukumbuke kwamba unaposoma hiyo sura ya 34 kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambayo ndio inazungumzia kifo cha Musa, kwamba baada ya Musa kufa alizikwa, Mungu alimzika mwenyewe, na baada ya hapo aliteuliwa Joshua. Na ukumbuke maandiko yanasema anapofika katika ule mto Yordani walipokuwa wanavuka kuingia Yeriko, aliambiwa atumie ile fimbo ambayo Musa alifanyaje, alitumia katika kupiga yale maji ili yaweze kugawanyika, na wale makuhani Walawi waliokuwa wamebeba ile sanduku la agano wakapita. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba alikabidhiwa Yoshua.
Anasema tumsifu Yesu Kristo. Napenda kuuliza, je, katekista yupo kundi gani? Sasa hapa kwenye wakati wa misa ama mwenyewe hapa sijamuelewa kidogo.
Huyo anapozungumza katekista yuko kundi gani, lazima tujue kwamba katika kanisa kwamba kuna huduma. Katekista yupo katika kundi la watu waliosimikwa kwa huduma katika kanisa, na huduma ya katekista ndio hiyo moja, kusimamia imani katika kigango alichokabidhiwa au katika eneo ambalo amekabidhiwa, na pili kuongoza adhimisho la kiliturujia la Dominika bila padri. Huko kigangoni kama padri hajaenda, basi yeye ataongoza adhimisho bila padri. Alafu pia ataongoza mafundisho mbalimbali akiwaandaa, akiwafundisha na kuwainjilisha wale ambao watabatizwa, watapata komunyo, watapata kipaimara na kusimamia maisha mazima ya imani. Kwa hiyo kumbe katekista ni mhudumu ndani ya kanisa.
Maswali yamekuwa mengi. Tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Novath Sombe kutoka Sokodogo Igunga, anaomba kuuliza asili au chimbuko la adhimisho la kiliturujia ni kaishia hapo. Yeye kakauliza hivyo.
Kwa ufupi tu, asili la adhimisho la kiliturujia linatimilika kwa Yesu mwenyewe, hasa pale alipokula karamu ile na wanafunzi wake na akawaambia, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kumbe hayo maneno fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu ndiyo yanabeba dhima na maana nzima ya adhimisho la kiliturujia, na ndio maana tunasema misa ni kilele na chemchemi na kiini cha maisha ya Mkristo. Kwa hiyo hapo ndipo kwa kweli ndiyo asili ya liturujia.
Meseji hapa anasema kipindi chenu kinafundisha vizuri, hongereni. Yeye katupongeza hapo. Ni saa 8 kwa sasa. Kama kuna cha kuhitimisha baba, tunaweza tukahitimisha.
Basi mimi ni mshukuru mpendwa msikilizaji na mtazamaji kwa kufuatilia na kwa kuonyesha pia kwamba yuko hai, hasa ameweza kujua nini kinachoendelea na kuweza hata kuuliza maswali. Basi Mungu awabariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.